Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kama ambavyo mnafahamu ya kwamba Balozi Humphrey Polepole siku ya jana alitangaza kwamba yeye amejiuzulu katika nafasi yake, na sababu kubwa ambayo ilipelekea ni kutokuwa na nchi ambayo inafuata misingi ya kikatiba. Kwa hivyo anaona kwamba nchi ama uongozi wa nchi unateteleka. Hiyo ndio sababu ambayo iliyomfanya Bwana Humphrey Polepole ajiuzulu. Sasa maneno ambayo ameyazungumza Askofu Bagonza kidogo inashtua, utakwenda kuyasikia hapa katika video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Askofu Bagonza kazungumza hivi: Majaliwa, Mpango, Kinana, Ndugai, Polepole wanatufundisha au wanatuonya, hekima imewahi au imechelewa? Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ya Askofu Bagonza. Kwa maana yake kwamba hapa Askofu Bagonza anamaanisha kwamba kina Abdurrahman Kinana, lakini pia Philip Mpango, Job Ndugai na Humphrey Polepole huyu, hawa ni watu ambao walijiuzulu mapema tu. Majaliwa alijiuzulu, Mpango amejiuzulu, Kinana, Ndugai, lakini pia na huyu Polepole naye amejiuzulu. Hapa Askofu Bagonza akatia kaneno kidogo kwamba wanatufundisha au wanatuonya. Na je, hekima hii imechelewa ama imewahi? Du, hayo ndiyo maneno ya Askofu Bagonza. Tazamaji Bongo Super Media, hiyo ndiyo listi ya watumishi wa serikali ambao wao waliamua wakae pembeni, waache madaraka na waendelee na mambo yao mengine kama kawaida. Kwa maana yake hawa watabaki kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tu kama kawaida. Hayo ndio maneno ya kwake Askofu Bagonza. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Askofu Bagonza amekizungumza? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.